Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umetamatika, Young Africans dhidi ya Geita Gold kunako dimba la Azam Complex Chamazi. Wananchi wametakata, wamenawiri, ushindi wa goli 3-1. Kipindi cha pili wananchi wakija juu na kupata ushindi mkubwa kweli kweli. Ni furaha maeneo ya Chamazi. Liweke hilo kando, niko na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shabani Kamwe, tuzungumze kile ambacho amekiona hapa na maoni yake na kipi ambacho anacho cha kuambia wana Yanga usiku huu. Sheikh, asalamu alaykum.
Niambie. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kaifa?
Alhamdulillah. Umeenjoy hujaenjoy?
Amefurahi wewe?
Umefurahi eh? Nchi nzima imefurahi leo. Unajua Geita walichokosea ni kitu kimoja. Sisi kuna vitu tulivihifadhi kwa ajili ya shughuli ya Jumapili dhidi ya Mwarabu. Kuna vitu tulivihifadhi. Sio walipewa maelekezo na nani? Wakaja kipindi cha kwanza wameuma meno. Eti mechi wanaitaka. Profesa Nabi, mwalimu wa walimu, akaenda vyumbani akaambia wachezaji, sasa funika lile faili, fungua lile faili la Mwarabu.
Tuingize.
Likafunguliwa faili la Mwarabu, Geita hakuna alichokiona. Yaani kwa nakufa hata tano hata sita kipindi cha pili hapa. Maana faili imefungwa pap. Ilikuwa sio yao ile. Wamekataa ile ya kwanza, wameuma meno. Tukawafungulia faili la Mwarabu. Inna lillahi na ilaihi rajiun. Wamekufa kifo kibaya sana Geita, kifo kibaya mno. Kwa sababu chuma cha tatu watu bado wanawataka tu. Yaani bado wanawataka tu. Azizi bado wanawatafuta tu. Moroko bado wanawatafuta tu. Kufa kifo kibaya sana Geita. Na waonea huruma.
Ali, kwenye mechi nne imebakisha mechi tatu ambazo mkishinda mechi tatu tunatangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye hizo hizo mechi tatu mtani yumo hapo.
Sisi bwana usitupigie hesabu baki mechi ngapi. Sio nataka tushinde mechi zote. Yaani hesabu zako baki mechi ngapi hizo watupotoa tu njiani. Sio nataka tushinde mechi zote. Kwa hiyo anayekuja mbele ajue malengo ya Yanga ni kushinda mechi zake zote.
Sita zote.
Awe amekuja mbele nani, awe amekuja mbele nani. Wembe ni ule ule, atanyoliwa kila anayekaa mbele. Yaani foleni ataiyo kama mimi atachukua ubingwa atapoa, hatupoi. Tunakwenda mpaka mwisho. Tutanyoa wote hapa mbele wanaofuata. Hizo hesabu za point tatu, mechi tatu hizo za kwako. Sisi mechi sita tutakao tushinde hizi zinazofuata hapa. Na tutashinda inshallah. Timu umeiona hii? Profesa akiinuka, unajua Profesa Nabi timu hazijajua. Nabi huwa akienda akifikiria ndio anakuwa mbaya zaidi. Akiwa ukimpa muda wa kufikiria, akiwa anawaza, kumbe hawa wanataka hivi, ndio balaa linakuja. Na Geita mimi ujue huku ni mbali. Kifo alichokufa leo hata ndugu zao hawezi kuwasimulia. Haki ya Mungu, wewe mtafute Kivuyo muulize mmefungwa fungaje na Yanga, hata jibu atakuwa hana.
Hapo hapo kwa Kivuyo.
Jibu atakuwa hana, mimi nakwambia mtafute Kivuyo. Kivuyo Yanga mpata goli tatu kipindi cha pili, jibu atakuwa hana. Kwa sababu hii information ilikuwa ni ya Mwarabu. Wamelazimishwa kufunguliwa wao. Kwa hiyo hamna walichokuwa wanakielewa. Magoli yanaingia tu. Yanaingia tu. Kifo chao kibaya sana ilini hayo.
Kivuyo alisema kwamba hawaogopi Yanga kama anavyoogopa watani zenu Simba. Walikuja kwa kujiamini na walipopata goli moja ndo huko mitandaoni pakataradadi, lakini wamekuja kama unavyosema, wamekuja kufa kifo kibaya. Labda cha kumpa tahadhari wakati mwingine anapokutana na Yanga.
Kivuyo kwanza inabidi afahamu level za Young Africans sasa hivi sio tu ya Geita, ni level kubwa kwenye mpira wa Tanzania, ni level ya juu. Yaani ndio wanasema ndio kielezo cha ubora wa mpira wa Tanzania unavyoitazama Young Africans. Geita sio level za Young Africans. Tunawaheshimu investment yao, tunaheshimu players wao. Lakini ukija kwenye level ni level mbili tofauti. Na Kivuyo alipomzungumzia Fiston Kalala Mayele, tukaambia Mayele pumzika.
Usicheze.
Kumbe siri ndio ilianzia hapo.
Si anafikiri wewe ndio mbabe? Sasa wewe pumzika, subiri Mwarabu. Clement njoo, Musonda njoo, kaongozeni jahazi la wananchi. Kafa kifo kibaya sana Kivuyo leo hapa. Kifo kibaya ambacho hakina simulizi. Yaani mtaani baada ya msiba huu ndio ule msiba ambao ndugu inabidi wazike haraka haraka. Kwa sababu mguu upo kule, kimkono upo kule, sikio lipo kule, ibidi hamna kusanya wazike haraka haraka kupoteza ushahidi.
Kimisha na safari yao mpaka Geita.
Mbali wewe fikiria saa hizi hapa wana safari wanaenda Geita, kwenye basi wanajadili vitu gani?
Kuonea huruma.
Kwenye basi lao, maana ndege wapande basi. Sasa wanajadili vitu gani kwenye basi? Wanaanza, ai bwana alipoingia Moroko alitusumbua sana pale. Mara kidogo bwana hata uliazikia na balaa alikuwa anahamisha pila huku anaita huku. Mara hilo Malisa wamemfikia. Bwana akapiga cross kama sero imepata kichwani Musonda, yani kila mtu anamzungumza. Sasa safari hiyo da Geita unasimulia chuma tatu ambazo uzielewi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ali Lomalisa anaonekana kuwakosha mashabiki, wachambuzi huko mitandaoni. Kama hujapita ni kupa taarifa tu, wameshampa mchezaji bora amini wa msimu na kadhalika.
MVP.
Yes.
Nani mchambuzi gani kasema?
Nimepita pita nahisi ni hao wachambuzi wapya wapya hao.
Wanajua mpira. Wanajua mpira. Msimu huu ukitaka kupanga wachezaji bora ambao wanastahili kuwa MVP wa ligi yetu, wanne mpaka watano na watoa kwenye kikosi cha Young Africans. Lomalisa akiwemo. Lomalisa akiwemo. Kasi ya Lomalisa, Akili yake kwenye kutengeneza, unajua shida sio tu kutoa assist. Shida namna Lomalisa anazungumza na mpira. Yale ni mazungumzo na mpira. Mpira anauita, unamtii, anautuma, nenda kwa Moloko, nenda kwa Musonda na unafika. Hiyo ni level ya juu kabisa ya kujua mpira. Lomalisa anajua mpira kwenye level kubwa. Hapa katika mijadala ilianza, sio Lomalisa anafanana nani? Level yake ni ya juu mno. Juzi niliwaambia wenzako pale, Lomalisa unachukua ma left back wote ambao unawajua, unawatia kwenye blender afu unawasaga, ndio unampata Lomalisa. Kwa sababu ukizungumzia cross za Marcelo, Lomalisa anapiga. Ukizungumzia
Marcelo wa Real Madrid,
Marcelo wa Real Madrid, ukizungumzia zile cross, Lomalisa anapiga. Ukizungumzia kukaba kama Paul Maldini, Lomalisa anakaba. Nani mwingine? Ukizungumzia Patrice Evra kwenye skills zake, Lomalisa yuko vizuri. Fullback gani mwingine unamtaja? Nani? Luke Shaw. Lomalisa anajua kucontrol mpira. Yaani ukija huko unavyokuja, yule ndo mtu ambaye anatoa mpira kwenye shari, analeta kwenye amani.
Marcos Alonso kwenye kufunga.
Lomalisa anafunga. Hatari. Yaani ni hatari. Yaani wewe pakitokea sehemu yote kuna shari, Lomalisa anaomba ule mpira. Kwa mfano wanapiga wakafanya pressing. Mbia Dia lete mpira hapo. Ulete kwenye amani. Ukija unatua hapo, unawekwa chini, unaambiwa tulia hapo. Na kutuma sasa kwa Mayele kafanye kazi, na kutuma kwa Musonda kafanye kazi, na mpira unaenda. Ois Lomalisa, fundi wa mpira.
Ali, furaha inazidi kwenye dimba la Chamazi. Young Africans wakija hapa wanatoka na matokeo mazuri. Kipi cha kuzungumza kwenye kile ambacho huwa mnakifanya mara kadhaa kunako dimba la Azam Complex Chamazi?
Huu sisi ni uwanja wetu ambao tunakuwa comfortable sana tukiwa tunacheza hapa. Hakuna raha ambayo sisi tunaipata kama tukija Chamazi na mataataa ambayo tunayapata. Uwekezaji mkubwa ambao ameufanya hapa mzee wetu Bakhresa. Uwekezaji huu unahitaji football ya Young Africans. Yaani huu uwekezaji huu unahitaji quality ya football ya Young Africans.
Yaani hauhitaji wao.
Wenye uwanja
Wakazi wa Mbande wa Chamazi yote leo wamesimulia hapa. Hatujawahi kuona football ya viwango kama mlionyesha leo. Kuna timu inatumia uwanja kila siku ni stress tu.
Niko Mbarali sasa hivi.
Umeelewa? Yuko sio, unajua wenyewe huko ni stress. Mashabiki leo wa Mbande yote wanatoka hapa wanafurahia, wanasema da, baba tumeshuhudia mpira wa viwango vya World Cup hapa Chamazi kwa mara ya kwanza. Yaani hamnaga hii burudani. Sasa tumwambie mzee Bakhresa, sisi tukahamia kabisa hapa. Hakuna shida, tutahamia kwa sababu burudani ikakosekana. Sababu burudani ilikuwa kubwa leo, wenyewe mkuchunguza, kuna muda yule mtu anabadilisha matokeo kwenye screen.
alizima
Ibidi azime. Sababu kama kabadilisha moja moja. Anakunywa kahawa anaangalia mbili, tena tena, mara tatu, screen kazima. Hawajazoea huku Chamazi mpira umechezwa mara goli moja bila, watu wanaanza kuomba dua. Allah tujalie, Allah. Sasa leo amezoea mara kamba. Akajua kama wale wenye uwanja. Anachukua kahawa yake anakunywa, watu wanashangilia cha pili. Tena cha tatu akazima TV lenyewe. Anasema asinichoshe hawa Yanga.
Eti kikosi B leo. Watu hawaamini.
Sisi Yanga hatuna kikosi B. Ili leo clear, sisi hatuna kikosi B. Sisi tuna wachezaji bora wote kwenye kikosi. Hatuna kikosi B. Ndio maana tukikupangia mtu unaona kama B, huyo ni kikosi cha kwanza. Yaani tukikupangia Clement Haaland akianza pale.
Sasa mbona walikuja na matokeo yao?
Wewe usimezoea mara tumeweka Haaland. Akianza unaona kama kikosi B, umeumia. Tukimweka mfano mechi kama leo ameanzia bench pale. Stefan Aziz Ki akawa anaangalia ule mpira, anaangalia, akawa anaangalia ule midfielder wa nani wa Geita ule Abdul Swamad, azunga zunguka Guti. Kama angalia. Yanga kafanya kazi yangu. Na Guti ana bahati leo. Yule midfielder wa Geita ana bahati. Sababu tumeshinda goli 3, point 3, tumekosa tobo. Na alikuwa anatafuta yeye. Yaani tumekosa tobo tu leo. Na alikuwa anatafuta yeye, kuna mmoja akapenyezwa pap.
akakataa.
Mungu akamshikia. Lakini tulikuwa tunatafuta tobo pale yuko. Maki Azizi mechi ikiisha lazima ushindi na matobo. Sasa ule Guti kabahatika leo.
Miongoni mwa wachezaji ambao kipindi cha kwanza alikuwa na kiwango kizuri sana hususan eneo la katikati ni Abdulswamad Guti. Aliuliona hilo?
Ndio maana nikwambia Azizi alikuwa anaangalia pale. Azizi alikuwa anaangalia, anayesumbua ni yule. Si ndio yule? Akaenda kutia na Waitu na Waitu na kwenda kumzima Guti.
Akazuia.
Alipokuja Stefan Aziz Ki yule Guti akawa haelewi. Azizi ipo kulia, ipo kushoto, ipo wapi? Ndio Shua aka drop chini kidogo. Kwa hiyo Shua kazi yake ikawa rahisi sana. Baka ete mpira na mpa Azizi. Yaani ile kesi ni Azizi na Guti. Na Guti ana bahati. Yaani amshukuru Mungu sababu familia yake inafuatilia mpira leo haijashuhudia aibu. Kuna mmoja Azizi alimtega ule mtego wetu ule. Akapenyeza pap, Guti akashtuka, akaziba. Sawa. Ndio bahati yake aliyoipata leo Guti huyu.
Ali, mchezo unaofuata wananchi kwa hizi raha wanazozipata.
Kwanza leo mmeiona Chamazi full house.
Yes.
Yeah.
Chamazi full house.
Nilimwambia hivyo.
Yaani ilifika ibidi ifike hatua waliokuwa nje ni wengi waliokuwa ndani. Raha za Young Africans. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga ambao wamekosa hii burudani leo wasisikie unyonge. Jumapili Benjamin Mkapa tuna burudani na Mwarabu. Wote ambao hawakupata nafasi ya kuingia, maana uwanja ni mdogo huu. Sisi burudani yetu inahudumia nchi nzima. Kwa ambao wamekosa nafasi leo watu wie radhi, lakini wasijisikie unyonge.
Jumapili inshallah, Jumapili wote twende Benjamin Mkapa. Ni siku ambayo Young Africans tunakwenda kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Na inshallah kwa vibe ambayo ameonyesha leo, nyinyi waandishi mtusaidie kuambia watu, Yanga ndio timu pekee sasa hivi ina formality ya kushangilia. Hamkuona hilo?
Umeona goli kwa goli.
Nimesikia leo ukiimba.
Umesikia wao kuona?
Tumeona.
He, nakwambia kuona, hamkuona nyie formality, yani watu wanashangilia kwa pamoja, hamkuona?
Ukiimba.
Ndio kazi tulikuwa tunafanya sisi muda, ndio tunaandaa watu kwa ajili ya kushangilia. Mnaanza kuona matunda yake. Sasa Jumapili Benjamin Mkapa yote ashangilia kwa pamoja. Na waahidi Jumapili dhidi ya Mwarabu. Na sisi uzuri wetu ni kwamba tunavyoianza mechi ndivyo tutakavyoimaliza. Yaani tutaanza na vibe na tutamaliza na vibe. Tukimaliza ina maana tumeshakwenda robo finali.
Huyo Mwarabu huyo.
Party inaanza pale pale. Tunazungumza na manager wa uwanja, nataka tukeshe sisi pale. Tufanye mkesha pale.
Tisheti zitakuwepo.
Mwarabu amefanya hivyo.
Yaani tufanye mkesha kama Mamposa pale. Yaani baada ya kufuzu tunaweka party pale. DJ Alibia anaongoza party mpaka asubuhi. Yaani mpaka asubuhi tutakesha pale kwa Mkapa. Wewe ngoja tu. Si Jumapili.
Tisheti zitakuwepo pale.
Kila kitu kaka. Yaani kila kitu kitakuwepo. Sisi hatunaga shughuli ndogo.
Keki.
Tunajiandaa kwenda kumchinja Mwarabu na niliwaambia Mwarabu tuna deni naye. Achilia mbali kufuzu robo finali. Tuna deni na Mwarabu.
Ila mmeona hizo rekodi, Mwarabu ameenda kwa timu Mazembe kafunga kwao.
Ndio tunaitaka hiyo rekodi. Yaani tuna hamu kulikweli, tumekutana naye akiwa hajafungwa. Si unaelewa bwana? Timu pekee ambayo sisi tunajua haiwezi kufungwa ni Raja. Ndio Mwarabu pekee ambaye hawezi kufungwa. Kama anaweza muombeni mechi. Lakini Mwarabu ndio Mwarabu pekee hawezi kufungwa. Sasa Raja mtoe, huyu Monastiri hawezi kumaliza kundi letu hajachezea kichapo. Hawezekani. Kwa hiyo deni letu sina yeye zile goli mbili liko pale pale. Yaani Mwarabu ugomvi wetu sina hautaisha kama zile mbili hazitarudi. Yaani kama wanasikia Kiswahili au niongee nao Kiarabu. Ehe. Nasemaje kama Mwarabu anaelewa, ugomvi wetu sina hautaisha kama zile mbili hazitarudi. Zirudi kwanza mbili ndio tuanze mahesabu mapya. Kwa hiyo Monastiri kazi anayo Jumapili. Hawa wananchi waliojaza Chamazi leo hawa wote na waliobakia nje na wanaotoka mikoani, Jumapili makutano yetu ni Chamazi, ni Benjamin Mkapa mapema. Tazama milango ifunguliwe saa 6. Watu waingie wote. Yaani kwa hamna mtu nje anazurura. Watu wote waingie ndani wafate burudani. Na inshallah burudani itapatikana.
Kwa wale ambao wamekosa uhondo wa Fiston Mayele siku ya leo, wengine wakatoa maneno yao kwamba labda ana matatizo ndio maana hachezi leo, wape neno moja.
Hamna, watu wanafahamu mpira. Mayele alipata injury, ilikuwa minor injury dhidi ya Bamako. Sasa we can't risk. Tuna squad bora, tuna squad pana, hatuwezi kurisk Mayele akacheza alafu tukampoteza michezo mingi inayofuata. Kwa hiyo tunafanya rotation. Na sisi ndio timu pekee ambayo tunaamini squad yetu. Anaweza akapumzika Mayele, akacheza ule Haaland na matokeo yakapatikana. Akapumzika Musonda, akacheza sijui Ngushi, matokeo yakapatikana. Hiyo ndio level ambayo tumefikia Young Africa. Kwa hiyo Mayele yupo na alipumzishwa leo kwa sababu maalum ya damu inayokwenda kumwagika Jumapili. Sasa niwaambie jambo. Kesho saa 4 kamili asubuhi nawaalika pale Salamanda.
Ndio.
Kesho saa ngapi?
Saa 4.
Kennedy Musonda ana tukio kubwa pale. Sitaki kuwapa hiyo exclusive saa hizi, ila nawaalika wote. Nyie na wengine ambao hawapo mkawape taarifa kwamba mmealikwa kesho Salamanda. Kennedy Musonda ana tukio kubwa pale nataka tufanye naye kesho pale.
Na goli kafunga leo.
Kwa hiyo mje, sio goli tu, goli kali. Sio goli, goli si anafunga hata kafunga Yanga sio nani maguli hiyo. Goli kali kafunga Musonda. Kesho saa 4 mje pale mshuhudie exclusive ambayo Musonda anataka wape wa Tanzania. Na kesho pia mkumbuke ndio tutaanza harakati zetu kuitafuta tiketi ya robo finali kesho. Kwa hiyo niwaalike na niwakaribishe. Chai mnywe kwenu, mje tu kwenye Fata Habari.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.